Africans ya kuweza kutoboa katika kundi A ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika?
Yes, kwanza nafasi nawapa yani juu ya asilimia 90 kufuzu kuelekea hatua ya tunasema robo fainali ya mapinduzi makubwa aliyofanya Young Africans kutoka kwenye timu ya kawaida kwenye michuano hii mpaka kwenda kuwa timu shindani ya hali ya juu kama alivyo sasa, na kitu hichi na wish kukiona tunafanikiwa pia kwenye upande wetu wa national team.
Ya robo?
Kwa nini nasema hivyo? Yanga kuingia kwenye nafasi ya poti ya pili ni tunasema ni zile CAF coefficients ndio zimewapanga kwenye poti ya pili. Maana yake do or die juu yako katika poti 1 kutakuwa na kigogo mmoja tu. Ashumu kwamba uko poti 3 una kigogo katika poti 1, una kigogo katika poti 2, unakuja sasa wewe kama poti 3, alafu ndo wewe utamuonea mtu wa poti 4.
Wa kwanza una kigogo kwenye poti 2.
Mategemeo ni kumuonea mtu wa poti 4.
Ndio.
Lakini unapofanya vizuri katika kiwango hichi kuwa juu na mshindani mmoja, nafasi yako inakuwa kama imebarikiwa kwenda kufuzu kwa haraka. Ndio maana nasema na wish kuona timu yetu ya taifa nao inachukua kitu hichi, tunakuwa ni miongoni mwa timu shindani Afrika kwa upande wa national team, ili wakipanga mapoti yale labda Misri tunafuata sisi, si ndivyo? Haya, au unakutana na Nigeria, Algeria, unafuata nyinyi. Lakini ukishakuta kwamba kuna Algeria labda kuna Nigeria, alafu wewe ndo unakuja kama watatu.
Kwa mfano kwenye kundi letu sasa hivi la kufuzu AFCON, maana kuna DR Congo, kuna Guinea, alafu kuna sisi, alafu kuna Ethiopia.
Ndio. Yeah. Kuna Guinea, kuna sisi, kuna Ethiopia. Umeona hapo?
Yeah.
Mategemeo ya hawa wawili wa kwanza ndio yakuwa makubwa sana. Kwa hiyo nafasi ya kufuzu kwa Young Africans ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Hichi kinachoenda kufanyika kimetokana na maandalizi na performance yao ya msimu uliopita.
Wilson, tukimtazama TP Mazembe wakati mpo tayari akimpa chapuo Young Africans, tukiwamulika pia hawa wapinzani wake wawili kwa maana ya Al Hilal ikiwa chini ya Florent Ibenge, lakini MC Alger pia ambao wapo huku chini kwenye nafasi hii ya nne ama wakiwa wametoka kwenye poti nne kama ambavyo mpo hapa amezungumza. Nani ambaye tukimtazama hapa tunaona pengine Young Africans akienda kukutana naye ataenda kumpa changamoto kwenye hatua hii ya makundi?
No, mechi zote ni ngumu kwa sababu hili kwa mtazamo wa wengi ni kundi la kifo. Ili kwa mtazamo wa wengi ni kundi la kifo. Kwa hiyo mechi nyingi zitakuwa ni ngumu. Mechi ya Yanga dhidi ya TP ni mechi ngumu, ni mechi ya kisasi. Tunakumbuka kilichotokea msimu wa nyuma yake kwenye shirikisho.
Yes.
Wakati TP wakiwa kwenye wakati mgumu zaidi wa maisha yao ya kimpira walikutana na Yanga ya moto. Yanga ambayo ilikuwa na confidence ya hali ya juu sana, wakafungwa home and away. Lakini Hilali unakumbuka Yanga wakati wanajitafuta wametolewa kwenye Champions League, walikutana na Hilali ya Florent Ibenge wakafungwa, wakaangukia shirikisho, wakaenda all the way mpaka fainali. Kwa hiyo Yanga wao wanaona hii nafasi ya kujiuliza. Timu ya Florent Ibenge always inaonekana kama ni timu mshindani kwa sababu huyu ni kocha mkubwa mwenye historia kubwa, ana pedigree kubwa barani Afrika. Kwa hiyo mechi dhidi yake always inakuwa ni mechi ngumu, si ndio? Lakini kitu kingine ambacho kinaongeza ugumu ukiachilia mbali ukubwa wa coaches, ukubwa wa club kwa maana ya TP, hizi zinaonekana kama ni dabi za Sub-Saharan Africa, si ndio? Ukanda huu wa Sahara ambao tunafahamiana TP, Hilali, si ndio?
Hilal, yes.
Ni timu za ukanda huu. Yanga players ambao wanatoka Kongo kwenye timu yao ni wachezaji wengi, si ndio? Kwa sasa unazungumza Chadrack Boka, Mbappe wa Kindu, namzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, si ndio?
Wakina Boka.
Kwa hiyo mechi ya Lubumbashi maana yake itakuwa inawarudisha hawa nyumbani, si ndio?
Nyumbani.
Lakini wote tunafahamu kwamba King Fiston Kalala Mayele ni juzi tu hapa ameondoka Young Africans, kwa hiyo bado kule wanamtazama kama ni sehemu ambayo imemtambulisha zaidi King Fiston Mayele kwenye football ya Afrika. Kwa hiyo hii mechi basically, hizi mechi za Hilali, Mazembe zitakuwa ni ngumu sana, lakini watu wengi kwenye hili kundi wanamwona kama MC Alger ni timu ndo timu dhaifu.
Ndo underdog, yes.
Of course, na hata zile pot zinaonyesha hivyo kwamba MC Alger ndo timu kibonde. Kwa Kwa maana ya Yanga na amini Mazembe nafasi ya kwanza kwenye poti ya kwanza, Young Africans kwenye poti ya pili, Hilali kwenye poti ya tatu na MC Alger kwenye poti ile ya nne, si ndio?
Yanga nafasi ya pili.
Lakini aina ya sajili ambazo MC Alger wanazifanya ndo sasa zinafanya kundi hili lionekane kama ni gumu zaidi, kwamba mnayemuona Kibonde na yeye mwenyewe amejiimarisha. Mahindi huyo amemzuia USM Alger kuchukua ubingwa kwenye msimu uliopita. USM Alger ambaye alikutana na Yanga kwenye kombe la shirikisho msimu ule, si ndio?
Ndio.
Wamefanya usajili, mechi yao dhidi ya Yanga itakuwa inamrudisha Kipre Junior. Kwa taarifa yako.
Ndio. Kabisa.
Mechi MC Alger na Yanga itakuwa inamrudisha Kipre Junior Tanzania.
Sahihi.
Umeelewa? Na Kipre Junior dhidi ya Yanga bara lake huwa tunalijua. Umeelewa? Yes, lakini itakuwa inamrejesha Zoglana, kiungo ambaye alitajwa sana kwenda Yanga. Umeelewa?
Ndio.
Midfielder yule ambaye kwenye kikosi chao dhidi ya Yao Kouassi, Pacome Zouzoua, hawa ni watu ambao wanafahamiana, wanatoka kwenye timu moja ya ASEC, si ndio? Kwa hiyo itakuwa inawakutanisha hao wachezaji kwa wakati mmoja.
Kwa pamoja.
So MC Alger ambaye mnamuona kama ni timu kibonde, imefanya uwekezaji mkubwa, ni timu bingwa kwa sasa Algeria. Kwa hiyo naona hii ni timu ambayo pia inazidi kulifanya hili kundi A ilionekana kama ni gumu zaidi.
Lizidi kuwa gumu.
Yeah.
Wakati mpo ukizungumzia urahisi ama akizungumzia unafuu wa Young Africans kuwa pale juu, yani kufanya vizuri na hatimaye kuwa katika poti hizi za juu, lakini unajaribu kuona namna gani ambavyo itakuwa na ugumu katika mechi ambazo atakwenda kuzicheza, kwa sababu kadri ambavyo mnazidi kuonyesha mafanikio, kadri ambavyo mnazidi kuwa pale juu, ndivyo ambavyo wapinzani wenu wakija mpwa wanakuja kuwatazama nyinyi kama timu ambazo ni giant, yani tunakwenda kucheza na timu ambazo ni giant, so zikija zinakuwa zimejipanga kweli kweli. Kwa kiasi gani pia hii inaweza ikawatia ugumu Young Africans?
Yes, swali zuri sana kwa sababu situation hii huwa inatokea kwenye maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. The way ambavyo umejipambanua kuwa bora, nazo timu zinajiandaa kutokana na ubora wako. Hilo Young Africans yategemee.
Yes.
Yes, hata hao wote tunawataja MC Alger waliwahi kucheza na Yanga 2017. Walikuja hapa, mchezo hapa uliisha sare, kama kumbukumbu yangu nzuri ilikuwa 1-1. Yanga akaenda kufa 4-1.
No, walishinda moja.
Walishinda moja hapa.
Yeah.
Yes, wakaenda kule wakafa 4-1. Yes, msimu ambao nafikiri nani alikuwepo Gor Mahia wakati ule kwenye ile kundi Rayo, kama kumbukumbu iko vizuri na kuendelea.
Yeah.
Lakini nini ninachotaka kusema kwamba ukiwa umeshafanikiwa, opponent anajiandaa, iwe kuanzia kwenye usajili, si ndivyo, kwenye aina ya kocha wanaotakiwa kumpata.
Yes, dhidi yako.
Ndio maana hata sisi hapa nyumbani huwa tunasema kocha huyu anaweza kuivusha timu fulani kufika level fulani. Ndio maana amekuja kina Nabi hapo amefanya vizuri sana kwamba ameivusha Young African, ametransform kwenye mbinu na ufundi. Nyuma kulikuwa kuna mwalimu Hans. Hans alistaarabisha Yanga kwenye pattern ya kucheza kutoka zile kudele na nini mpaka kwenye hii kampa kampa tena.
Yeah. Kampa kampa tena.
Timu pale ndo transformation ya Yanga kwenye field.
Ikabadilika, yes.
Lakini Nabi amekuja kuleta kitu cha ziada na sasa tunazungumza kama washiriki washindani kwenye michuano mikubwa kama hivi.
Michuano.
Kwa hiyo opponent watajipanga. Kwa hiyo hili alitegemea na alichukue kama angalizo.
Kitu ambacho Yanga wanatakiwa kukifanya sasa hivi wakati huu maandalizi yakiwa yanafanyika pia, Wilson John Oruma, nini ambacho akizingatie zaidi kuelekea kwenye hatua hizi za makundi?
No, unajua kitu kizuri ni kwamba Yanga wamejifunza sana. Unajua wamejifunza sana. Wamejifunza msimu wao kwanza, wanarudi Champions League baada ya kuwa wamekosekana kwa muda mrefu. Unakumbuka safari zao za kwenda Nigeria dhidi ya Rivers. Malalamiko yalikuwa ni mengi sana, mambo ya nje ya kiwanja, si umeelewa? Lakini zile nyakati ambazo Yanga unaona kwamba walikuwa wanajifunza atmosphere ya kimataifa, hali ukitoka nje ya Tanzania mazingira yanakuwaje, si umeelewa? So nowadays huwezi kumsikia Yanga akilalamikia vitu kama hivyo kwa sababu wamejifunza sana. Wamejifunza kucheza ugenini. Mechi za ugenini ziko na approach yake tofauti na mechi za nyumbani. Hawa ni coaches wakubwa, wanajua hayo mazingira. Nowadays ukimwona Nabi Amini Gamondi anavyo approach michezo ya ugenini, unaweza kuona ni tofauti kabisa na mechi za nyumbani. Ugenini unaweza kumuona akiwa more pragmatic, unaweza kuona mpaka defenders watano kwenye kuzuia. Hizi ndio mechi ambazo unaona Dickson Job, Mwamnyeto na Ibra wote wanaanza kwa wakati mmoja.
Yes.
Sio, umeelewa? Lakini akija nyumbani Mwamnyeto anaweza akapumzika akaanza na Ibra pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo ni timu ambayo imejifunza sana na ndio maana unaweza kuona hii progress ya Yanga katika hii misimu mitatu imekuwa ni progress ya hali ya juu sana, kwa sababu kila wakienda kushiriki wanajifunza, kila wakienda kushiriki wanajifunza. Msimu uliopita na msimu huu Yanga wanaonekana wako kwenye poti namba 2, si ndio? Nao ni timu ya pili ambayo ni favorite kwenye kushinda kwenye hili kundi, si umeelewa? Kwa hiyo binafsi sina kikubwa sana cha kuambia wajifunze, kwa sababu naona ni timu ambayo inajifunza kwenye kila msimu, na ukimsikiliza Gamondi na ndio maana hata ukiangalia kwa mfano msimu huu kikosi chao kilivyo, wameamua kubakisha nyota wao wote kwa sababu kuna kitu ambacho wanataka kukipata kwenye mashindano ya kimataifa.
Tayari.
Gamondi alitaka kuondoka, wamembakiza. Aziz alitaka kuondoka, wamembakiza, si ndio? Wameleta Chama Clatous ambaye ni moja kati ya top scorer wa CAF Champions League all time, si ndio? Wameongeza kina Dube kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye kila season kuna kitu ambacho wamejifunza, wameongeza quality zaidi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wao wenyewe wataweka mambo yao, lakini I believe watu wote, hili ni kundi ambalo najua Yanga atavuka, atakwenda kwenye round ambayo inafuata.
Mara baada ya makundi haya kutoka Mpwa, malengo ya Yanga tuliyasikia akizungumzwa na Engineer Hersi, rais wa Yanga, kuweza kulileta kombe hili la Afrika hapa nyumbani Tanzania. Tunaona likienda kutimia.
Yote inawezekana. Huu ni mchezo, yote inawezekana kama ambavyo tumeona kwamba kila mwaka anaposhiriki kuna kitu kipya anajifunza. Mwenzangu Oruma akazungumza vyema kuhusiana na vitu ambavyo as a team wamejifunza vinavyohusisha management, vinavyohusisha benchi la ufundi, lakini pia mimi nimefurahishwa sasa hivi advancing team kwa hiyo ambayo ndio inasoma dira, hawa ndio waleta maono ya klabu, anatangulia anasoma situation ikoje. Sasa kwa kuwa ameshafikia kwenye level ya ushindani huu, siwezi kushangaa akichukua ubingwa.
Sawa, hii ni kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, tukitazama hapa na kuona nafasi ya Young Africans kwenye kundi A la michuano hii, wakipangwa na TP Mazembe, akipangwa hapa na Al Hilal, akipangwa pia na MC Alger. Kwa hivi sasa tuende pia tukamulike mnyama Simba ambaye naye yupo kwenye kundi A ya kombe la shirikisho.